Karibu katika Habari Njema Online TV, na habari kamili katika juma hili tunayokuletea ni kwamba Baba Mtakatifu Leoni wa 14 ametamka waziwazi kwamba hamuogopi Trump, akiahidi kuendelea kusimama imara dhidi ya vita inayoendelea kati ya Irani na Marekani. Taarifa hii inatoka Roma, Italia, mnamo Aprili tarehe 14 mwaka 2026 kwamba kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Leoni wa 14 amesema kuwa hana hofu yoyote dhidi ya utawala wa rais wa Marekani Donald Trump na ataendelea kusimama kidete kuhubiri ujumbe wa Injili unaopinga vita na kuhimiza amani duniani. Tamka hilo linakuja kufuatia kauli ya Rais Trump aliyemkosoa Papa Leoni hadharani kupitia mitandao ya kijamii na mazungumzo na waandishi wa habari, akidai kuwa papa huyo hafanyi kazi vizuri na kwamba anaegemea upande wa siasa za mrengo wa kushoto. Pengine tujiulize nini chanzo cha mvutano. Mvutano huo ulianza baada ya Papa Leo kutoa kauli mwishoni mwa wiki iliyopita akionya kuwa kile alichokiita kiburi cha mamlaka, delusion of omnipotence, ndicho kinachochochea vita vinavyoendelea kati ya Marekani, Irani na Israel. Kauli hiyo ilitafsiriwa na wachambuzi wengi kama ukosoaji wa moja kwa moja kwa sera za Marekani. Akijibu, Rais Trump aliandika katika mtandao wake wa kijamii kwamba hampendi Papa Leo, akimtuhumu kuwa dhaifu katika masuala ya usalama na asiye na msimamo mzuri katika sera za kimataifa. Pia alisisitiza kuwa hapendi Papa anayetoa kauli zinazoweza kuonekana kuhalalisha Irani kuwa na silaha za nyuklia. Msimamo wa Papa Leo ni huu. Akizungumza akiwa safarini kuelekea Algeria kama sehemu ya ziara yake ya siku 11 barani Afrika, Papa Leo alieleza waziwazi kuwa hataki kuingia katika mjadala wa kisiasa bali anasimama katika wajibu wake wa kiroho. Kwa maneno yake mwenyewe anasema, "Mimi ni mwanasiasa, ujumbe wangu ni wa Injili, heri wapatanishi," alisema Papa Leo mbele ya waandishi wa habari ndani ya ndege ya kipapa. Aliongeza kuwa hataacha kusema ukweli wa Injili, akisisitiza kwamba siogopi utawala wa Trump wala kusema wazi ujumbe wa Injili. Papa alibainisha kuwa ataendelea kuhimiza amani kati ya mataifa, mazungumzo badala ya vita, ushirikiano wa kimataifa katika kutatua migogoro. Kauli ya Rais Trump imeibua mjadala mkubwa kimataifa. Maaskofu wa Marekani wanamtetea Papa Leo wakisema kwamba yeye ni mwakilishi wa Kristo na si mpinzani wa kisiasa. Wanasiasa wa Italia akiwemo Waziri Mkuu Giorgia Meloni walieleza kauli za Trump kuwa hazikubaliki hata kidogo na kusisitiza umuhimu wa kuheshimu nafasi ya Papa kama kiongozi wa kiroho. Na Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alilaani vikali maneno ya Trump akisema kumdharau Papa ni kinyume na heshima ya kidini na heshima ya kibinadamu. Sasa baadhi ya wachambuzi wa kisiasa wameeleza kuwa tukio hili ni nadra sana, kwani si kawaida kwa Papa kumkosoa wazi kiongozi wa Marekani wala kwa rais wa Marekani kumjibu kwa ukali kiasi hicho. Katika hotuba zake za hivi karibuni, Papa Leoni ameendelea kusisitiza kuwa Mungu hapendi vita na sala za watu wanaosababisha vita hazimpendezi Mungu. Amani ndiyo msingi wa Injili. Alinukuu pia maandiko matakatifu akisema, hata mkisali sitasikiliza sala yenu, mikono yenu imejaa damu. Tukio hili linaonyesha wazi mgongano kati ya mitazamo miwili, siasa za kimataifa zinazotetea nguvu na usalama na ujumbe wa Injili unaosisitiza amani, unyenyekevu na haki. Hata hivyo, Papa Leoni ameweka bayana msimamo wake kwamba ataendelea kuwa sauti ya amani duniani bila kujali shinikizo la kisiasa. Na kualika uendelee kusubscribe, kulike na kushare katika Habari Njema Online TV ili uendelee kuwa wa kwanza kupokea taarifa mpya zinazokujia.